Kwema?
Kwema kabisa.
Umepooza sana. Nini shida asubuhi yote hii?
Yaani sijapoza kwanza na hapa tayari niliko, yani pointi 3 zipo kwa ajili ya mnyama.
Mapema yote hii?
Yaani dakika za kwanza una maana tuna goli 2 safi. Yaani sio za kuwaza, nilivyolala maana yake tayari tuna ushindi mkubwa.
Umeota au imekuwaje hapo?
Yaani hapo nimeota kabisa, yaani nilivyofanya hivi ushindi umejaa. Ndio maana hapa usinione nimekaa hivi.
Na umependeza. Kwanza umependeza. Mimi nimependa muonekano wako.
Kwanza hii ni furaha niliona.
Yaani mechi umevalia suti. Ah bwana wewe. Nyama.
Alafu hii ni furaha nilionayo, usinione nimekaa hivi isipokuwa ni bubujiko la furaha.
Ndani ya moyo wako.
Sio kawaida kwa ajili ya mnyama.
Kwenye uvungu kabisa. Kazi kweli mnyama, mna raha sasa hivi.
Yani we sio, yani we acha tu. Mpaka hapa najisikia fresh.
Sasa wale ambao wanasema mnashinda afu hamna furaha wanamaanisha nini wale?
Kutegemeana labda utakuta mtu labda ana furaha, labda ana vikwazo vingine, lakini mtu kama mimi
Ana shida za maisha yake au?
wengine wanawaza hivyo, lakini mimi jinsi nilivyokuwa hivi, yani mnyama ndio nampa pick up.
Kwa hiyo mimi nikikuangalia unaonekana kabisa una shida. Mnyama unampa nini?
Pointi 3 safi.
Hapo ni tatu safi hapa na Singida.
Hapa hapa atoki, yani hapa hapa leo lazima tumchane mtu.
Kwani nini ambacho kipo kwenye timu yako mpaka wanasema lazima leo mumchane Singida katika uwanja wake wa nyumbani?
Kwanza kwa mfumo mzima wa Simba umekaa vizuri. Sio kama mwaka jana.
Mfumo upi huo?
Mfumo wa wachezaji na kocha wake jinsi walivyouweka, mpaka mimi mwenyewe nafurahi. Hata kama nakaa nyumbani tu, nafurahi tu nikimuona Chama, Baleke, yani vitu ambavyo vinakuvutia.
Wewe una enjoy.
Niache wengine ambao nako ndio wapo. Hawa ni vinara.
Kwani Chama na Baleke wana nini?
Hawa si vinara ambao tunawajua wanatupia, na nina uhakika leo lazima atupie.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwa mfumo walionayo ni mfumo mzuri ndio bwana.
Unapenda nini kutoka kwa Chama?
Chama navyompenda kwanza alivyokaa ametulia. Hana papara. Na nijua akiwa uwanjani Chama lazima tuwe na matokeo mazuri. Baleke ndio sisemi, yule akishapelekewa tu wavu tayari.
Kwamba anamaliza kazi.
Yaani hiyo ni hapo tu. Ndio uzuri wake.
Sasa wao akina Elvis Rupia wakutishi, Bruno Gomez wale.
Wale hamna, vile ni vivuli.
Hamna nini? Beno Kakolanya pale golini.
Nakwambia hapa yule ndio sisi, yule hana jambo. Yaani pale hayupo. Pale wanakaa kama vivuli. Wewe si utaona? Nakwambia hivi, wewe subiria, subiria ifike ule muda utaniambia. Usije ukaniacha, lakini nakwambia leo tuna matokeo sisi. Simba kama mnyama.
Hatutaonana uzuri baadaye.
Haina shida basi. Nashukuru.
Kila la heri.
Na wewe pia. Kazi njema.
Sawa, mashabiki wanaendelea kujitokeza hapa kuja kushuhudia mtanange. Kaka, mbona unakimbia? Una wasiwasi? Mimi nina shida na wewe. Una wasiwasi? Mbona safi tu umependeza. Hebu geukia huko. Mwenzangu Toro, inabidi nikuangalie kwa hivi. Kwema.
Kwema, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri. Sasa geukia kwa hapa ili tuangalie hii kamera yetu, maisha yaendelee kwenda safi kabisa. Umefika hapa, tiketi umeshapata?
Nimeshapata ndio.
Mbona mpole hivyo? Ndio ulivyo?
Kawaida tu, yani kawaida tu, unajua naitwa Ali.
Unaitwa nani?
Ali, ndio.
Ali. Sasa Ali, mbona umepoa hivyo? Alafu Ali mimi babu yangu.
Kawaida tu, sijapoa, yani kwamba tu yani, niko furaha kabisa kwa timu langu kabisa, wana Simba. Hapo nimekuja kuwashabikia kabisa hapa Singida, na hakika kabisa tunatoka na pointi 3 hakika kabisa.
Kwa alama 3.
Alama 3 hakika kabisa hapa na hakika.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa timu yangu ambayo naamini kabisa timu langu Simba. Wachezaji ambaye wanaaminika sasa hivi ndo nikimwona Chama, Baleke na Saido nani Saido
Sasa ile wewe unafurahi.
naye Miquissone na Shembalon ndio nafurahi sana kabisa. Na asante sana.
Kila la heri.
Ni kweli mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa upande wetu Simba lazima tushinde. Nasema tutashinda kwa sababu gani? Mechi iliyopita tumeshinda. Ile mechi tungekuwa tumefungwa au tumetoa draw ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tungekuja kucheza mpira wa pressure. Unaona? Na wapinzani wetu kwa mechi ya jana wameshinda kiasi cha kwamba ingetupa wakati mgumu sana. Kwa hiyo leo wachezaji watacheza bila pressure na matumaini tunashinda mechi ya leo.
Kwa hiyo nyewe mkicheza mnamwangalia na mpinzani wenu kule, mtani wenu wa jadi amefanyaje?
Lazima tuangalie kwamba amefanya nini, na yule naye anatuangalia sisi. Unaona? Kwa hiyo leo na yeye anatuangalia sisi, anategemea tupoteze.
Sasa ameshinda 3-0. Nyewe vipi?
Lazima tushinde leo, si chini ya goli 2.
Do.
Ndio hivyo.
Hao Singida wana maingizo mapya pale wakali kweli yani pale.
Wao acha waingize hayo maingizo mapya, tusubiri dakika 90. Mwamuzi ataamua.
Hakupe wasiwasi.
Haya nipi wasiwasi kabisa.
Kila la heri.
Asante sana.
Sawa, unasikia hao mashabiki wa Simba Sports Club. Kila mmoja anakuambia imani yake kubwa ni kwamba anakwenda kushinda kwenye huo mchezo, lakini mwisho wa siku atakayekuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka na ushindi. Ango kwema.
Ah, kwema dadangu.
Unaonekana yani wewe una vibe sasa. Wewe yani wewe nimekuona una vibe.
Yaani dada nina babu la kutosha kabisa dadangu.
Mambo yanakwenda.
Ah, kwema kwema.
Simba yako vipi?
Ah, Simba yangu yani lazima atafanya yake dadangu.
Yepi sasa?
Ah, yani goli 3 Singida lazima atalala. Lazima atalala dadangu.
Bwana hawa kwa tatu.
Yani 3-0 kabisa, yani Singida lazima alale.
Kwa nini bila na wao uwanja wa nyumbani?
Sawa hata kama ni uwanja wa nyumbani naiamini timu yangu ya Simba.
Naamini timu yako kuna kitu gani pale cha ziada?
Ah, yani pale baba kuna Baleke pale yuko yanatisha, kuna Kibdi, unaona? Yani nikirudi kule kuna Shamaroni, unaona? Ndio uhakika dadangu. Ni uhakika.
Kwamba ni uhakika leo mnamtwanga hapa Singida kwao.
Mtoanga dadangu. Kama kawa.
Sawa, wacha tusubiri dakika 90 za mchezo tuje tuone kama ni mwenyeji wa mchezo Singida Big Stars ama ni mgeni wa mchezo Simba Sports Club. Ni majira ya saa 10 za jioni hapa katika dimba la CCM Liti mkoani Singida, na sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Mimi ni Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Reverend Trends. Tunadhaminiwa na Achimwene Safari. Hili ni basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni bora ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. City Movies, hawa ni wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe kule jijini Dar es Salaam. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao kote, ni Mpenja TV.